Katika mgogoro huu unaendelea, kuna wachungaji wengine sijui walikuwa wanaota, lakini wakaambia kwamba wewe utakwenda kukaa usharika wa Forest, wewe utakwenda kukaa usharika wa Rwanda, wewe utakwenda kukaa usharika wa Tunduma. Yani wanachagua sharika zile ambazo ni nzuri nzuri. Kwa nini amseme kwamba mimi nakwenda Kamsamba, wewe nakwenda wapi?
Ala.
Mahala ambapo kwa kweli kuna kazi ya kweli ya kuwahudumia watu. Na wanadhani kwamba labda mjini ndo kuna hela.
Ala.
Hata mjini pia hakuna mahela. Nako watu wanahangaika. Yaani hizo ni ndoto za mchana. Watu wakiota mchana wanaota vibaya.
Achia jiwe.
Na wengine wanaota wawe maaskofu. Wanadhani kuwa askofu ni jambo jepesi sana. Niwaambie ndugu zangu, katika nafasi ambayo ni neema yake Mungu tu kuingia mahali hapo, ni nafasi ya waskofu na nafasi zingine pia. Nafasi ya waskofu mpaka huyu aliyeko juu akubali. Hata ukitaka kujiingiza hutaweza, utakwama tu. Na hata kama utajiingiza kwa nguvu zako utaishia kwa kweli pagumu tu. Unaota mwingine wewe mkuu wa jimbo, kidhani kwamba kwa mkuu wa jimbo jambo jepesi kweli kweli. Mke wako tu kumuongoza na watoto umeshindwa, alafu unataka uwe mkuu wa jimbo.
Ala.
Jamani, ukuu wa jimbo huu, yaani mke wako mwenyewe tu kwa kweli huwezi kumuongoza na watoto. Yaani wakifika mbele hawakuoni kama kuna mchungaji, wanamuona kama kuna askari. Alafu leo uwe mkuu wa jimbo na Mungu atakuruhusije kwa kweli kwa watese wengine ukawapigisha kwata? Ha?
Asante, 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 asante.
Ndugu zangu, Mungu anatuita kwa neema, si kwa kustahili kwetu. Na Mungu angeangalia uzuri wa sura, basi mimi nisingeweza kuchaguliwa kuwa askofu. Sura yangu wala haina mvuto
Achia jiwe.
kabisa kwa kweli. Lakini Mungu huyu anayeita kwa neema kwa kweli, ameniita hata mimi wa kweli ni askofu wa dayosisi hii. Tunastahilishwa, tunawezeshwa, hatujipeleki, hatujiinui. Mungu awabariki ndugu zangu, niwatakie baraka za Mungu. Mnapomaliza masomo yenu, mtangulizeni Bwana Yesu.